Zetu ni kwamba mvua kubwa inayoendelea kuponda nchi imeathiri zaidi ya familia 50 eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Serikali ya kaunti imekita kambi kadhaa za kuwastiri kwa muda, huku wengine wakishauriwa kuhamia sehemu salama kama tahadhari. Maji yalijaa pomoni kwenye kidimbwi cha Maguo na kusababisha maji kufurika hadi katika makazi ya watu.
Hii ni hali ya kuwatua moyo kwa wakazi wa eneo la Maguo Limuru katika kaunti ya Kiambu. Wapangaji wamezubaa na kuduaa wakiangalia nyumba zao zinazomezwa na maji yaliyotokana na mvua kubwa inayoponda nchi. Zaidi ya familia 50 zimehamishwa baada ya kidimbwi cha Maguo kujaa maji na kuelekeza maji kwenye makazi. Sasa waathiriwa hawa wanatuma shutuma kali kwa serikali iwasaidie.
Kaunti ya Kiambu iweze kukaza kamba kuhakikisha kwamba riparian yote mahali ambapo ni njia ya maji waingilie kati na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anajenga mahali pale au amekaribia mahali pale, ili tuweze kuzuia, tupatie haki ya maji iweze kupita na wanadamu wakae mahali wanastahili.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imekiri kuwepo kwa utepetevu katika ujenzi wa makazi kwenye mazingira ya mapito ya maji na imeanza kuwasaidia waathiriwa kwa kukita kambi za muda.
The idea here is to help our residents of Kiambu. First is to secure their lives and to establish where they are going to stay or they are going to camp. So we have come up with what we call evacuation camps.
Our people, especially the ones living along the waterways, because we don't know how long the rain is going to come. They should move away because this is a disaster in waiting.
Mvua kubwa eneo la Limuru imeharibu mali, kuziba barabara na kuvuruga miundo msingi mingine ya usafiri kama vile reli. Sehemu ya reli imesombwa na maji eneo la Dagoretti baada ya maporomoko ya ardhi kutokea sehemu hiyo. Tayari shirika la reli limesimamisha huduma za uchukuzi wa umma kama tahadhari. Laban Shaban, NTV.